Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunarudi kuendelea tena na kipindi chetu kitukufu cha Hayatu Sahaba. Tumeona Sayyidina Uthman bin Affan namna alivyokulia pale Makka na amegura, wameenda zao Habasha. Na Sayyidina Uthman bin Affan alikuwa apendwa sana na Mtume Muhammad sallam, na ndio tukaona alipokuwa amegura na wako Habasha, mke wake alikuwa ni binti ya Mtume Muhammad sallam. Si rahisi mtu kupata sharafu kama hiyo ya kuwa na binti ya Mtume sallam, ila na kwamba na yeye ni muazzaz mukarram kwa Mtume Muhammad sallam. Utakuta kwamba walipokuwa kule Habasha wakakutana na mitihani mingi sana. Baadhi ya mitihani ambayo kwamba alikutana nayo Sayyidina Uthman bin Affan akiwa Habasha ilimpa yeye kutukua qararat na uamuzi pindi atakapokuwa yeye ashakuwa ni khalifa lilislam wal muslimin Madina. Lakini hii itakuja katika kuizungumza na kuyazungumza yaliyomfikia Sayyidina Uthman katika mitihani. Lakini hii ni sunnatul hayat. Ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Watu wasihesabu, usitasawar katika maisha yako pindi unaposema wewe umeamini kisha uwatwe bila kukutana na mitihani. Walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfus wathamarat wabashshiri sabirin. Tutawapa mitihani katika nafsi zao, katika mili yao, katika mali yao, lakini wabashirie wale ambao kwamba watakuwa ni wenye kusubiri. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wanaposema wakipatikana na mitihani, wakipatikana wazito, husema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ni lazima, hii ni sunna ya maisha. Unapokuwa wewe wataka mambo mazuri, sunnatul hayat. Kisha unapokuwa wewe wataka janna, janna ni pepo na ambayo kwamba ina kila kitu ndani yake na nafasi ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyosoma wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Angalia utamu umpendaye duniani wataka ukutane naye, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira. Mpaka Mtume sallam katika kuwatuliza maswahaba awambia fi maana alhadith, satarawna rabbakum ayanan kama tarawna alqamara lailata badr, mutapata nafasi ya kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama mnavyoona mwezi siku ya Badr kamili. Hakika hii ni fursa, ukitamani uitumie na ukitamani utahisi utaipata pindi utakapokuwa wewe umefanya asbab za binadamu. Kila moja hakika muyassar lima khuliqa lahu, na kila moja ana nafasi. Skies have no limit, una nafasi ukijaribu na Mungu atakuwafikia biidhnillahi taala. Hakika Sayyidina Uthman alipokuwa yuko Habasha na wakamaliza kipindi chao wakarejea zao Madina, wakarejea zao Makka. Jambo gani liwafanya kurejea Makka? Waliposikia Sayyidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu ameslimu, waliposikia na kina Hamza bin Abdul Muttalib wameslimu, wakaona hawa ni masanadid Quraysh, hawa ni watu, hawa ni mabwana ambao kwamba wana ushujaa na ule Uislamu na marhala ya unyonge umeondoka. Ile habari ilikuwa kubwa na habari ikawavutia sana, wakaona kweli Habasha tunao yale ya lazima tunayopata, lakini home sweet home, nyumbani ni nyumbani, wateni turudi zetu Makka, tutakuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yale peke yake yalikuwa yamewafanya wakarejea zao haraka. Ingawaje waliporudi wengine wakaona tumefanya opportunity ya kisasa, tumefanya uamuzi wa kisasa. Kuna wengine wakaona la, sisi kheri tungekuwa tumebaki kule kule, ingekuwa bado hapa hakuja kuwa ni tayari kiasi hivyo kuwa tungetoka kule tukaja zetu huku moja kwa moja. Lakini shaat al-aqdar wa kullu muyassar lima khuliqa, aqdar na mpangilio wa Mwenyezi Mungu ilikuwa ishajaliwa kwa hivyo. Siku moja Mtume Muhammad sallam alipita kwa binti yake akamwambia, fanya hamu na Abu Abdullah. Amzungumza Uthman bin Affan, amwambia binti yake, ahsini ila Abi Abdillah fa innahu ashbah ashabi.